Poa.
Nani?
Caretaker hapa.
Eh?
Caretaker.
Oh, sawa. Ni aje?
Safi.
Ah, caretaker.
Ah, vipi bwana mkuu?
Poa sana.
Nilikuwa nauliza.
Eh.
Huyu jamaa tangu nimfungie mlango.
Eh.
Kwani anaishi kwa V?
Huyu. Huyu.
Ndio.
Huyu jamaa alioleka hapa. Huyu jamaa hata sijui nimsaidie aje. Hii jamaa leo kila kitu ndio kusema. Wanashikana na huyo msichana na kwa papo nampepea maji, anamuita huyo msichana anamuita kapapa. Kapapa. Kila kitu shopping anafanya analeta hapo. Kila kitu ni yeye.
Sasa ni V na maua masaba.
Sijui naweza kuwa ameoleka lakini hapana, hiyo ni kama hiyo jamaa ameoleka hapo. Inafuata hii nyumba walipe wote ama wafungie wote tena. Saa hii hey, mambo ni hatari. Ndio mimi nilikuwa nakwambia mimi na mambo na wasichana mimi sitaki.
Ni sawa.
Hey.
V alipi rent lakini anaweka masaba mwenye nimemfungia nyumba.
Eh, saa hii ndio msaidia kusema.
Ni sawa.
Huyu jamaa kufungia nyumba.
Mimi na Mimi na V.
Eh.
V namhamisha hapa ama nakata kichwa na nimweke kwa post. Siwezi. Yaani nimlipie nyumba hiyo mwezi zote na kuja ishi na mtu mwenye nimemfungia nyumba. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. V popote alipo, nataka tu nimhakikishie nimekasirika na nitafanya kitu mbaya sana na V.
Hii caretaker amekasirika. We. Ngoja mimi niongoje nione kuna mimi nifanye mambo ya kwangu. Mimi mambo na ya kwengine mimi sitaki kujua. Tu nifanye mambo yananihusu kwangu.